Barabara mpenzi mtazamaji, ni siku ya tatu ya wiki na Mungu anazidi kuenenda nasi, anazidi kuwa mwaminifu kwa yote ambayo tunayozidi kuyatenda, na tuendelee tuna kumtumainia yeye na kumwangazia yeye na kutarajia mema na mengi katika maisha yetu tunapoendelea na safari ya maisha, kwa maana tunaelewa ya kwamba hakika maisha ni safari. Basi kabla hatujaanza safari ya siku ya leo, kabla hatujaanza shughuli na pilikapilika za siku ya leo, basi chukua nafasi, chukua dakika kidogo tukaweze kubarikiwa pamoja katika kipindi hiki ambacho ni kipindi chako unachokipenda sana, kipindi ambacho kinatuinua, kipindi ambacho kinatujenga na kutuimarisha kiimani na zaidi hata kutukuza kiroho. Basi ninao wingi wa shukurani kukualika katika kipindi chako ukipendacho. Barikiwa na kibao hiki, na baada ya wimbo huu, mpenzi mtazamaji, mtumishi wa Mungu ataweza kuchukua na nafasi kwa ajili ya kuendelea.
Barabara mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho cha Manyunyu ya Baraka asubuhi, nami mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Kikambuani Milimani Veti. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na usiku mwanana na umeweza kuamka asubuhi ama umeweza kurauka asubuhi ili ukaweze kuendelea na kuchapa kazi, na unapoelekea kazi shikilia tu hapo kidogo, ili kwamba ukaweze kupata neno la Mungu ya kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo na runinga yako ipendayo, runinga ni Undugu. Basi kabla sijaleta neno la Mungu, na tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Namwombea yule mtazamaji ili kwamba mfalme ukambariki na ukamuongoza mfalme ishi milele. Wakati anapojitenga huu wakati ili aweze kusikia neno lako, mbariki na ukaweze kumsaidia. Kuna wale ambao wanatutazama wakiwa hospitalini, wengine wakiwa manyumbani, wengine wakiwa mahali pale popote walipo, wote nawakumbuka katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba mfalme ukaweze kuwabariki. Tubariki sisi sote na utubariki neno lako, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba pamoja na kuamini, amina. Karibu tena mtazamaji kwenye andiko la Mungu. Neno la Mungu tunalipokea kutoka kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari ni ule wa 35 hadi 38, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenziwe wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijijini vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tusome kuhusu kutenga wakati wako na Mungu. Kutenga wakati wako na Mungu. Mara kwa mara wanadamu wanajipa shughuli za hapa na pale kila siku, na mahangaiko mengi ya ulimwengu yanamfanya mwanadamu akose kutenga wakati wake na Mungu. Ni vizuri mpenzi mtazamaji, wakati Mungu alipokuumba na akakuweka katika ulimwengu huu, alikuweka hapa ulimwenguni akiwa na lengo na sababu na kusudi kuu lake. Mwenyezi Mungu alitaka watu waweze kuelewa na waweze kujua ya kwamba alikuumba ili kwamba uweze kumwabudu, kwa sababu kile chochote Mungu alichokiumba, kwa sababu alikiumba kwa utukufu wake, alikiumba na alikifanya ili kikaweze kumwabudu. Mwanadamu akapewa kipaumbele, na ndio sababu akapewa akili ili kwamba aweze kuwa mtawala wa kila kitu. Akapewa utawala wote, na Mungu akamwambia avitawale vyote alivyoviumba hapa duniani. Mpenzi mtazamaji, ni vizuri uweze kuelewa, licha ya kuwa na shughuli za hapa na pale, Licha ya kuwa na mambo yako ya hapo na pale, kutafuta pesa, kutafuta mali na kuwa na mambo hapo na pale, lazima utenge wakati wako na Mungu. Biblia imesema ya kwamba hata alfajiri na mapema sana akaondoka. Huyu ni Yesu Kristo, akaondoka katikati ya watu, akaenda mahali pake peke yake. Na ni vizuri wewe mtazamaji huwa unajifunza kutenga wakati wako na Mungu. Utenge wakati wako ukiwa na Mungu Baba, ili kwamba ukaweze kuongea na Mungu, kwa sababu hakuna chochote ambacho kitakufaidi sana bila Mungu. Mungu huwa hataki apewe kipaumbele, na ndio sababu wale watu ambao wanamwamini Mungu wakati wowote, anapoamka, anaposhinda, anapoenda kulala, wakati wote anampa Mungu kipaumbele na anaomba Mwenyezi Mungu. Inafikia wakati mwingine unaona watu wanatoka wanaenda mahali pa kuomba, watu wanatoka wanaenda sehemu za kuomba, wanajitenga na watu, anajitenga na raha, hata anajinyima chakula, anajitenga na raha zote, anaenda kwake Mwenyezi Mungu na anamuomba Mwenyezi Mungu. Hapana chochote ambacho unaweza pata ulimwenguni kikufaidi bila Mwenyezi Mungu. Mpenzi mtazamaji, ningependa uelewe na ujue ya kwamba ni vizuri kutenga wakati wako na Mungu. Kuna watu wanatenga wakati na marafiki zao, anatengea marafiki zake nafasi, wanaweza chukua muda mrefu sana na marafiki zake, lakini hata sekunde moja ya kuomba hana. Wengine wanatenga wakati mwingi akiwa na wazazi wake, akiwa na familia yake. Hiyo ni vizuri na ni vizuri, ni sawa, lakini ujiulize, je, natenga wakati wangu na Mungu? Kuna wakati natenga na Mungu ili niweze kuongea na Mungu? Yesu Kristo akaonyesha mfano mwema na akaonyesha mfano mzuri. Kutenga wakati wako na Mungu ni kitu cha maana, mpenzi mtazamaji. Zile shida uko nazo, hizo shida anayeweza kuzitatua ni Mungu, anayeweza kuziondoa ni Mungu. Na mtu wa ndani anamhitaji Mungu. Yule mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho. Na ndio sababu wakati Yesu alipokuwa, kwa sababu alikuwa na mwili wa nyama na mwili, ama mwili wa nyama na damu, alijua kwamba kuna wakati wangu wa kupatia mwili wa ndani chakula. Na ndio sababu akatoka akajitenga na watu. Hata wakati alikuwa anakaribia kufa, alienda mahali pake akawaacha kina Petro na wanafunzi wake na wengine, akawaacha, akajitenga, akaenda kuomba, akijililia, akiomba ili kwamba mtu wa ndani aweze kupata afya. Je, ni wakati upi ambao unatenga na Mwenyezi Mungu? Je, unakuwa na wakati wa kuzungumza na Mungu licha ya kuwa mgonjwa, licha ya kuwa na matatizo hapa na pale, karo ya shule imekusumbua, lakini ni mahangaiko, mahangaiko, mahangaiko. Na ndio sababu leo watu wengine wanakata tamaa, wanachukua kamba. Ni kwa sababu mtu wa ndani ana nafasi yake Mwenyezi Mungu. Mtu wa ndani ana nafasi yake Mwenyezi Mungu. Lakini mtu wa ndani akiwa na nafasi yake Mwenyezi Mungu, atawekwa katika hali ya kumjua Mungu vizuri, na atakuwa na matumaini, atakuwa anajua hata licha ya kuwa na magumu ya maisha, hata licha ya kuwa na yale magumu ambayo anayapitia, kunaye Mungu, kunaye Mungu ambaye anampatia shida zangu zote. Kunaye Mungu ambaye ananishughulikia. Kunaye Mungu ambaye namuona kila wakati anatenda jambo njema katika maisha yangu. Mpenzi mtazamaji, jifunze kutenga wakati wako na Mungu. Jifunze kuchukua wakati wako na uende mahali pako peke yako na uongee na Mungu, uzungumze na Mungu. Uwe unajifunza kumwita Mungu, Unajitenga na raha za ulimwengu, unajitenga na raha, hata saa zingine unajitenga na chakula na mambo mengine ambayo unaona ni faida kwako. Unatenga wakati wako na Mungu, mpenzi mtazamaji. Bila kutenga wakati wako na Mungu, mtu wako wa ndani ataangamia. Na kile ambacho Mungu anaangalia zaidi ni mtu yule wa ndani, yule mtu wa kiroho, yule mtu wa ndani. Huyo ni wa maana sana, kwa sababu hata mafikira ya kujitoa uhai yanatoka ndani. Na ndio sababu unasukumwa na maroho ya kishetani na nakuambia hauna maana katika ulimwengu, maisha yamekuendea mrama, umeachwa na marafiki zako, wachumba wako wamekuacha, huoni faida ya kukaa ulimwenguni. Hata wakati unakosa kazi unasema afadhali nifanye kufa kwa sababu sioni kitu cha maana katika ulimwengu huu. Ni mtu wa ndani ambaye hajashiba, ni mtu wa ndani ambaye ana chochote kizuri cha kujivunia. Na kama unataka kitu kizuri cha kujivunia, tembea na Yesu, tenga wakati wako na Mungu. Jifunze kutenga wakati wako vile unavyotenga na marafiki zako, vile unatenga wakati wako, unafanya jedwali, unafanya wakati huu ni wakati wako na familia, wakati huu ni wakati wako na kanisa, wakati huu ni wakati wako na marafiki, wakati huu ni wakati wako na watu fulani hawa na hawa, wakati huu ni wakati wa chakula, wakati huu ni wakati wa chai. Tenga wakati wako na Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, jua ya kwamba Mungu anahitaji mtu wa ndani aweze kukua, na kama unataka mtu wa ndani akuwe ndani yako, mpenzi mtazamaji, lazima ujifunze kama vile Yesu alivyofanya. Aliweza kutoka na akatoka kwa watu. Ndio sababu unaona Simoni akimwambia watu wamekutafuta sana. Simoni na marafiki zake wakamwambia watu wamekutafuta sana kwa sababu huonekani. Lakini Yesu akawajibu akawaambia, basi tutoke hapa na tuingie vijijini nikaendelee kuhubiri, kwa sababu hilo ndilo niliitwa kwalo. Mpenzi mtazamaji, jua kwamba mtu wako wa ndani anahitaji Mungu na anahitaji wakati mwafaka, kwa sababu wakati unajitenga na unaenda kuzungumza na Mungu, unaweka akili zako kwake Mwenyezi Mungu, unaandaa akili yako na unaiweka mahali ili kwamba ukaweze kuongea naye Mwenyezi Mungu, na mtu wa ndani akazidi kukua, akawezi kuonekana akiwa na afya. Mshimbishe mtu wa ndani ili kwamba ukaweze kupata hata nguvu ya kimwili. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, uko pale nyumbani, hauna nafasi ya neno la Mungu, hata shughuli zimekuwa nyingi, hauna na wakati na Mwenyezi Mungu. Tafuta wakati wako na Mwenyezi Mungu. Jitafutie wakati wako na Mwenyezi Mungu. Wakati unajitafutia nafasi yako na Mwenyezi Mungu, unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, unajifanya kuwa karibu naye Mwenyezi Mungu ili akaweza kukufunulia. Kwa sababu jambo la kwanza, unapokuwa karibu naye Mwenyezi Mungu, kuna mambo ya kiungu ambayo atakufunulia, maono yatakuwa juu yako, kwa sababu mtu wa ndani ataanza kufunuliwa siri za huko mbinguni. Utakuwa unaonyeshwa mambo kwa sababu mtu wa ndani ana uhusiano naye Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, wakati unapojitenga, mwili wako, nafsi yako inakuwa inaletwa pamoja na mawazo yako, na utaona mambo yakiwa rahisi. Hata yale mambo ambayo yako na ugumu utaona yakiwa rahisi. Jambo la tatu, mtu wa ndani atashibishwa. Utakuwa na nguvu hata ya kimwili, kwa sababu mtu wa ndani amekuwa, atakuwa amejaa, na utakuwa na ule ushujaa. Utakuwa na ushujaa neno la Mungu, na utaweza kuwa mtu wa maana, kwa sababu unapotembea utakuwa unajihisi kweli nguvu zake Mwenyezi Mungu zimo ndani yangu na nimeshibishwa, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye wakati ninapotenga wakati wangu naye ananifunulia mambo mengi. Bwana Yesu akusaidie na akulinde na akusaidie ili ukaweze kuwa na wakati mwema, vile unavyokuwa na wakati na wanadamu, Utenge wakati wako na Mungu, utenge wakati wako na uweze kuona mambo mema, na ili kwamba ukaweze kupata nafasi na manufaa na ufanisi katika maisha yako ya leo na katika maisha yako ya halafu. Bwana akusaidie, Bwana akulinde, na ujifunze kutafuta wakati wako na Mungu ili kwamba Mungu akakusaidie na akulinde na akakuongoze kwa njia zake. Bwana akubariki na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu akushukuru. Twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Twalibariki ni jina lako kwa sababu jina lako ndilo jina la kipekee. Andiko lako limetuonyesha ya kwamba Yesu Kristo alitenga wakati na akajitenga na watu ili kwamba akaweze kuongea nawe. Bwana mfalme, tufunze ili kwamba wakati tuchukue wakati wako ili tukaweze Bwana mfalme kuzungumza na wewe. Bwana, saidia yule rafiki, saidia yule mgonjwa, saidia yule mama, saidia yule kijana ambaye yuko pale nyumbani ana matumaini, ajui afanye nini, na mkumbuka asubuhi ya leo, na ukamfunze kutenga wakati wako nawe ili kwamba ukaweze kumbariki. Bwana tusaidie, Bwana utulinde, ukatuinue na tukaweze kuwa na manufaa ndani ya maisha yetu. Ewe Bwana, tulinde na utuongoze. Na huu mwaka tunaomba Bwana tuwe watu wa kutenga wakati kama vile tunavyotenga wakati na marafiki zetu, tukawa watu wa kutenga wakati na wengine ili kwamba tukaweze kuwa na wakati wako wa kuongea nawe na kuendelea mbele na kuona manufaa katika maisha yetu. Bwana tusaidie na utulinde na uwe pamoja nasi katika kila jambo, na tukiona mambo yako Bwana mfalme ndani ya maisha yetu, tutakushukuru na kusema asante, na tutasema wewe ni Mungu kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, Bwana akulinde, Bwana akuongoze, na hadi wakati mwingine tutakapokutana hiyo kesho hapa hapa. Zidi kutubarikiwa. Ni mimi wako mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikambuani Milimani Iveti, nikikuaga kukuambia neno litaendelea, na Bwana hakubariki na akuongoze na akutie neema. Amina, amina, amina.
Naam, mpenzi mtazamaji, basi kama vile tumeweza kuona katika kitabu hicho cha Marko Mtakatifu, mlango ni huo wa kwanza na mstari wa 35. Tumeweza kuona vile Yesu aliweza na kujipeana. Tumeweza kuona na vile Yesu aliweza na kujitenga pamoja, kujitenga na wanafunzi wale wengine, akaenda mahali pembeni peke yake kwa ajili ya kumuomba. Na hilo tumeweza kufunzwa ya kwamba kunao umuhimu wa kutenga nafasi yako uwe na Mungu. Yaani ile kwa Kiingereza tunaita quiet time. You need to have a quiet time with God. You need to have a quiet time. Tunapoongea kuhusu quiet time, tunasema ya kwamba quiet time is an hurried time with God. Unaenda unakaa chini, una meditate, unakaa chini, unaenda through the scriptures, unakaa chini peke yako, unajitenga, na hakika unazungumza na Mungu. Na tunazungumza na Mungu kupitia kwa maombi. Hiyo inatupatia, inatuenergize, inatupa nguvu za kiroho, inatuimarisha na pia inatupa kutukuza kiroho. Basi katika pilika pilika zetu, katika shughuli zetu, katika mihangaiko yetu ya kila siku, mpenzi mtazamaji, tafuta tu dakika kidogo, pengine kabla hujapumzika, ama pengine unapoamka unaamka mapema sana kabla ya wakati wako wa kuamka, tenga nafasi tu dakika 5, dakika 10, 15. Zungumza na Mungu nyinyi wawili, mwambie kile ambacho unahitaji, na kwa kweli ataweza na kukuonekania, na kama ni njia unahitaji zikapata na kufunguka, ataweza na kukufungulia, maana yeye ni muweza. Basi ubarikiwe sana unapotoka, unapoenda katika shughuli zako za kila siku, Mungu akapate na kukutangulia na kutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Lakini barikiwa na wimbo huu.